Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nawe. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu siku ya Jumatano tarehe 4 mwezi wa 7 2018. Siku ya tarehe 4 mwezi wa 7 kila mwaka tunamkumbuka Mtakatifu Elizabeti wa Ureno. Huyu alikuwa ni nani? Huyu Elizabeti alikuwa binti wa mfalme wa Aragoni huko nchini Hispania. Alizaliwa mwaka 1271 na baadaye aliolewa na baba mmoja aitwaye Dionisi ambaye alikuwa ni mfalme wa Ureno, na wakapata watoto wawili. Huyu mumewe alimtesa sana Elizabeti katika maisha yake ya ndoa, lakini Elizabeti alivumilia mateso yake hayo, na maandiko yanasema kwamba huyu mumewe Dionisi alikuwa mtu ambaye hakuwa mwaminifu katika ndoa, kwa sababu alikuwa na mahusiano na wanawake wengine. Lakini kitu cha pekee ambacho ni kizuri sana tunajifunza kwa huyu Mtakatifu Elizabeti wa Ureno ni kwamba alikuwa mkarimu kwa maskini. Aliwatunza maskini na hata kuwafunga vidonda vyao. Na kisha mumewe kufa, Mtakatifu Elizabeti wa Ureno aligawa mali yake kwa maskini na akaamua kuingia utawa wa tatu wa Mtakatifu Francisco. Alifariki mwaka 1326. Tumwombe Mwenyezi Mungu kupitia maombezi ya Mtakatifu Elizabeti wa Ureno tuwe watu wa kuvumilia na watu wa kumtegemea Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Masomo yanayotuongoza, somo la kwanza kutoka kitabu cha Amosi nabii sura ya 5 mstari wa 14 mpaka 15 na mstari wa 21 mpaka 24. Injili inatoka Mathayo sura ya 8 mstari wa 28 mpaka 34. Tusikilize neno la Injili. Yesu alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo walikutana naye wanatoka makaburini, wakali mno hata mtu asiweze kupitia njia ile. Na tazama, wakapiga kelele wakisema, "Tuna nini nawe, mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu?" Basi kulikuwapo mbali nao kundi la nguruwe wengi wakilisha. Wale pepo wakamsihi wakisema, "Ukitutoa tuache twende tukaingie katika lile kundi la nguruwe." Akawaambia, "Nendeni." Wakatoka wakaingia katika nguruwe, na kumbe kundi lote wakateremka kwa kasi gengeni hata baharini, wakafa majini. Lakini wachungaji walikimbia wakaenda zao mjini, wakazieneza habari zote na habari za wale wenye pepo pia. Na tazama, mji wote ukatoka kwenda kumlaki Yesu, nao walipomuona walimsihi aondoke mipakani mwao. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Kwa macho ya kibinadamu, pengine mtu anayeangalia mali zaidi kuliko uhai wa mwanadamu anaweza akasema hao pepo walioingia kundi la nguruwe na kundi la nguruwe kwenda kuangamia baharini ni hasara. Lakini kwa Mwenyezi Mungu roho ya mtu ina thamani kuliko kitu chochote, na ndivyo ilivyo. Mungu anathamini uhai wa mtu. Mungu aliwaonea huruma jinsi walivyokuwa wanateseka wale pepo walivyokuwa wanawatesa wale watu wawili, akaamua kuwaponya. Kumbe hapa moja kwa moja tunaona kwamba Yesu ni mwenye mapendo, Yesu ni mwenye huruma, Yesu ni daktari, Yesu ni mponyaji. Hicho ndicho alichokuja kukifanya na kuhubiri neno lake ili watu wapate uzima. Somo hili linatufundisha kwamba tu watu pia wa kuwajali wengine, kuokoa roho zao hasa pale wanapoteseka, na hasa tukimkumbuka huyu Mtakatifu Elizabeth wa Ureno leo aliyewashughulikia maskini. Tujitahidi kuwajali maskini na watu wanaoteseka magonjwa mbalimbali, tuwasaidie na tuombee kwa Yesu aliye mponyaji mkuu. Nikutakie siku njema na baraka. Mwenyezi Mungu akubariki. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.